Rita Erasto, msichana wa miaka 24, anarejesha tabasamu kwa kuhitimu kidato cha sita akichukua tahasusi ya sanaa kwa masomo ya historia na lugha, ndoto yake ikiwa kuwa mwalimu. Na hii ni baada ya miaka 7 ya kupoteza matumaini ya elimu. Alikatisha masomo mwaka 2013 akiwa kidato cha kwanza baada ya baba yake kuugua na kushindwa kumudu gharama za masomo katika shule binafsi alikoanzia.
Kimsingi nilikuwa naumia sana mimi kushindwa kwenda shule. Nikiona wanafunzi wanarudi kutoka shule, wanarudi nyumbani kwao, naumia mimi. Nasema da, ningepata nafasi ya kusoma ningesoma.
Safari mpya ya elimu kwa Rita ilianza mwaka 2000 alipojiunga na programu ya Elimu Haina Mwisho katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Mbinga. Huu ni utaratibu wa elimu isiyo rasmi bila malipo ulioanzishwa na serikali kupitia vyuo 54 vya maendeleo ya wananchi kwa kushirikiana na shirika la Karibu Tanzania KTO.
So kimsingi Elimu Haina Mwisho inawalenga wanawake vijana waliokatishwa masomo kwa sababu mbalimbali ikiwemo ujauzito, ufukara, ndoa za utotoni. Lakini huyu sasa sifa yake hajamaliza kidato cha nne.
Ni mfumo unaonyumbulika na kumpa fursa mwanafunzi kusoma kidato cha kwanza hadi cha nne kwa miaka miwili kwa kuugawa muda huo kwa uwiano wa asilimia 50 masomo ya sekondari, asilimia 30 mwanafunzi atajifunza fani mojawapo ya ufundi, asilimia 10 atapata elimu ya ujasiriamali na asilimia 10 stadi za maisha.
Sasa tunataka tuwafundishe huyu mwanamke kwamba anaweza akawa ameajiriwa, lakini pia anaweza kujiajiri mwenyewe. Kwa hiyo tunataka tumfundishe mwanamke pia awe mjasiriamali kusudi aweze kuyamudu maisha yake.
Huu ndio mfumo wa elimu isiyo rasmi uliomfikisha Rita kidato cha sita, japo haikuwa rahisi.
Kusoma mwaka mmoja, unasoma form 1 na form 2, alafu ufanye mtihani wa QT, kuna namna unavyokuwa. Na ni bora hata ungefanya mtihani wa form 2, sio wa QT, kwa sababu QT unafanya masaa 3, masomo yote matano. Lakini hazikunikatisha tamaa kiasi hicho kwamba nishindwe kusoma. Tatizo kubwa kwa watoto wengi ni ada. Ukizungumzia kula, tunakula shuleni, kwa hiyo tunakula shuleni, kwa hiyo tunalipiwa chakula na ada pia na sehemu kila kitu bwenini. Kwa hiyo nilikuwa sidaiwi shuleni, ile kusumbuliwa kafuate ada sio kafuate nini. Kwa hiyo hicho kitu naona kama ndo kilinisaidia kwamba nilikuwa na muda mwingi wa kusoma.
Hata hivyo, baada ya kidato cha nne ukawa mwisho wa Rita kusoma bila malipo, na hili ni jambo linalopaswa kuangaliwa na serikali, na hasa katika kipindi hiki ambacho elimu bila ada ni mpaka kidato cha sita.
Huyu mwanafunzi akimaliza wa kidato cha nne na kama ana ufaulu mzuri, serikali haimtambui bado. Anaweza akaingia tu katika shule ambayo sio ya serikali, lakini hawezi akaenda kwenye shule akapangiwa shule kama wanafunzi wengine ambao katika mfumo rasmi wakapangiwa shule na serikali. Atahitaji bado sapoti ya kumsaidia aingie katika shule isiyo ya serikali kusudi aweze kuingia kidato cha tano na cha sita.
Ndivyo ilivyokuwa kwa Rita.
Baada ya kumaliza kidato cha nne, nilikuwa nakaa kwa ndugu yangu ambaye anaishi Dar es Salaam. Akaniambia hivi, ukienda advance uchague shule, yani ukipata pasi za kwenda advance chagua shule yoyote unayoitaka, mimi nitakusomesha. Baadaye alivyotoka matokeo nikawa nimepata pasi za kwenda advance. Akawa hana namna, akasema kwa vile nilikuahidi basi chagua shule, tafuta shule. Nikamwambia lakini mimi nikienda nataka nikasome mwaka mmoja. Anazidi kuchanganyikiwa, wewe mwaka mmoja unasomaje?
Sweden, Denmark, Norway, Finland na Tanzania ni nchi pekee duniani zenye mfumo wa vyuo vya maendeleo ya wananchi vyenye lengo la kuhakikisha vijana wengi wanapata elimu na ujuzi hata kama wamekosa nafasi ya kuendelea na ngazi ya juu katika elimu kwenye mfumo rasmi.